All the way from 255 Tanzania, hii ni Amare Media na karibu katika tetesi za soka barani Ulaya. Tunakuletea duru ya soka inayoangazia bara la Ulaya na viunga vyake, na tutaangalia hamisho mbalimbali zinazotazamiwa na zilizowahi kutokea katika bara la Ulaya zinazoleta mashiko makubwa katika duru ya soka. Katika meza yetu ya michezo leo tutaitazama Manchester City, lakini mabingwa wanaoelekea yani Arsenal the Gunners. Watu wanasema fukuza kila kitu, fukuza mke, lakini ubaki na Arsenal. Mambo ni moto kwelikweli huko Emirates. Lakini pia tutatazama pale Paris Saint-Germain, tutaitazama Barcelona kidogo, tutatazama Manchester United, lakini tutatazama Georgia, tukitazama Newcastle United, tutamtazama Raheem Sterling, Stoke City pale tutatazama pia mchezaji mwenye uwezo wake, lakini tutamtazama Alex Scott, lakini bila kumsahau Hugo Lloris. Manchester City wamejitokeza kuwania saini ya kiungo wa kati wa Uingereza Declan Rice mwenye umri wa miaka 25, ikiwa West Ham United watashawishiwa kuachana na nahodha wao anayekadiriwa kuwa na thamani ya pound milioni 100. Rice anasadikiwa kuwa shabaha kuu ya Arsenal the Gunners katika uhamisho wa majira ya joto. Kiungo wa kati wa zamani wa Manchester United Roy Keane anasema Rice hajapigia hatua the Hammers msimu huu, yani West Ham. Mustakabali wa kiungo wa kati wa Ureno Bernardo Silva katika klabu ya Manchester City hauko wazi, huku Barcelona wakiendelea kufuatilia hali ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 na wako tayari kuhama iwapo ataruhusiwa kuondoka msimu wa joto. Kiungo wa kati wa Ufaransa Houssem mwenye umri wa miaka 24 amekataa kuhamia Manchester United na kukubali kujiunga na Eintracht Frankfurt ya huko Ujerumani Bundesliga, mkataba wake katika klabu ya Lyon ya Ufaransa utakapokamilika msimu huu wa joto. Napoli wanalenga kumfungia mshambuliaji wa Georgia Khvicha mwenye umri wa miaka 22 ambaye amekuwa akihusishwa na Chelsea pale darajani na Newcastle United kwa kandarasi mpya hadi 2028. Agent wa mshambuliaji wa Uingereza Raheem Sterling anasema mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 hataki kuondoka Chelsea msimu wa joto.